Mtaani Kibera, eneo bunge la Lang'ata hapa jijini Nairobi, eneo linalotambulika kubeba idadi kubwa ya wakazi katika mitaa ya mabanda. Eneo hili kwa mujibu wa serikali likiwa mojawapo ya maeneo katika rada ya serikali yanayoangaziwa zaidi kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya visa vya homa ya korona. Mtaani hapa ni shughuli za kawaida tu zinaendelea, watu wakitembea kwa pamoja bila kuzingatia maagizo ya serikali yanayopaswa kuzingatiwa katika juhudi za kupambana na kuzuia virusi vya homa ya korona. Idadi kubwa ikiwa ya watu wanaotembea hadharani bila kuvalia barakoa. Cha kustaajabisha ni kwamba zipo mechi vilevile zinaendelea hapa kama kawaida tu mtaani humu, mechi hizi zikiandaliwa katika maeneo ya Olympic na mtaani Woodley. Mfano mechi hii ambayo imewavutia mashabiki walioketi na haijulikani kama wamevalia barakoa au la. Ni hapa ambapo kampuni ya maji ya SHOFCO ikiwapa wakazi tabasamu kwa kutoa huduma za maji na kuchangia katika kuwawezesha wenyeji hapa kunawa mikono. Pipa zinazopitisha maji haya zikipitishwa maeneo ya juu ili kuhakikisha kwamba kila mkaaji katika eneo hili anapata maji. Kampuni hii ikiegesha mabomba makubwa makubwa ya maji katika baadhi ya sehemu za eneo hili kupiga jeki juhudi za serikali katika vita vya kupambana na virusi vya homa ya korona.
We are giving water because there have been water problems in the slums. We are giving about 130,000 liters on daily basis in the informal settlements. The water trucks do normally come. You will see some branded trucks around. We are also giving sanitizers house to house through our volunteers and the people that I've mentioned. We are also giving food donations.
Imeweza kusaidia watu wengi sana kwa hii kijiji na sanitizers ili kuhakikisha corona imerudi chini.
Ametuwekea maji kila mahali ya kunawa free of charge. Wametupea unga, wametupea sanitizer free of charge, wametupea sabuni. Tena juzi kuna message ilikuja kwa simu yetu ati tujibu maswali. Kuna idara ya Give Direct, tutakuwa tunapata pesa ingine 3,000 kwa simu yetu.
Apopo Mjema, K24 Weekend.